Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Haya nchi watu wamenyamaza tu, wanaishia uchawa tu ya kusifia sifia tu. Unasifia nini? Nchi inaangamia hii, watu wamekaa kimya. Mambo ya ajabu haya jamani, mambo mazito na ni mambo ya ajabu sana. Kama nyinyi tu chama cha CCM mnashindwa kufuata katiba yenu, nani atakayefuata katiba? Hao wanaotumbuliwa leo wakiwaambia kwamba mnatuonea, mtakuwa mnaonea kweli? Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe hamfuati sheria na hamfuati katiba. Jambo la ajabu hili linatakiwa likemewe na lilaaniwe na kila raia Mtanzania mwenye mapenzi mema. Ndugu Nchimbi, uliwahi kutamka hadharani kwamba mambo aliyoyafanya hayati Tinga Tinga John Pombe Magufuli miaka 3 ya kujenga miradi ya mikubwa ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na serikali kuhamia Dodoma, hata ungekuwa wewe ndio rais usingeweza kutekeleza miradi hiyo hata kama ungepewa miaka 40. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba utawala wa miaka 5 ya John Pombe Magufuli uliwafungua wananchi, na ndio maana leo hata hauwezi ukawadanganya wananchi leo, kwa sababu walifunguliwa, akili zao zilifunguliwa. Na ndio maana leo ufisadi unapotamalaki wananchi wanaumia. Na ndio maana hata wale wanaoandaa maandamano ninawasihi wafanye maandamano makubwa kabisa katika nchi hii, na wananchi wajitokeze kuwaonyesha kwamba nchi hii sio ya mali ya baadhi ya viongozi. Ninavyoweza kusema mimi, msimamo unaojitapa nao ndugu yangu Dr. Nchimbi ni kwa ajili ya maslahi yako binafsi na sio maslahi ya umma wala Chama cha Mapinduzi. Kama taifa hatuwezi kuwa na viongozi wanaotelekeza majukumu ya umma na kupigania maslahi binafsi muda wote, huku wakilinda vyeo vyao kwa nguvu zote na kuwaacha wananchi wakiendelea kuteseka. Hili hapana, hatutakubali kabisa. Hatutakubali kabisa. Kwa sababu sasa hivi imekuwa kwamba ukishakuwa kiongozi tayari unaweza ukatengeneza mechanism ya kwa ajili ya kujitafutia wewe fedha, kujitafutia ulaji, au wananchi wengi, yani au marafiki zako wanufaike kupitia wewe, ambacho ni kinyume kabisa na katiba ya CCM na ni kinyume na katiba ya nchi. Hili ni jambo la hatari. Tusikubali wananchi, tusikubali viongozi wa namna hii. Pamoja na furaha yako ndugu yangu Balozi Dr. Nchimbi ya kufurahia uteuzi uliopata wa katibu mkuu wa CCM, uwe makini, kwani unaweza kuzuliwa zengwe wakati wowote. Tukaishia kuona tu barua yako ya kujiuzuru kwenye mitandao kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wako ndugu Daniel Chongolo, ambaye hadi sasa sababu za kujiuzuru kwake hazifahamiki. Hata hivyo, kupitia hotuba yako uliyoitoa ndani ya kikao cha NEC baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu, inadhihirisha kwamba Chongolo alikataa utaratibu wa kulazimisha kuwa na mgombea pekee wa urais, ndio yakamkuta yaliyomkuta, na wewe ukateuliwa ili kuja kufanikisha jambo hili. Sasa tusikubali, na nawaambia hata wana CCM wenyewe, msikubali kabisa hili jambo likaenda hivi hivi, kwa sababu itatokea siku moja kiongozi mmoja tu anaweza kuisambaratisha halmashauri kuu yote ya CCM yote akaisambaratisha, na mtakuwa hamna mtu wa kuwasemea. Kwa sababu mkikubali utaratibu wa namna hii itakuwa ni jambo la hatari. Kwanza, ni nani aliyewaambia kwamba rais wa anayetokana chama cha CCM lazima awe mwenyekiti wa chama? Sio lazima, kwa mujibu wa katiba hiyo. Sizungumzi tu mimi. Mwenyekiti yani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana CCM sio lazima awe mwenyekiti wa chama kwa mujibu wa katiba. Nendeni mkasome katiba ya CCM, mnaweza mkaelewa haya ninayozungumza haya. Kama mnataka kufanya hivyo na kumhalalisha kwamba rais aliyeko madarakani lazima awe mwenyekiti au lazima awe akigombea mara moja lazima aendelee kugombea, nendeni mkabadilishe katiba. Lakini kwa katiba tulionayo leo inapiga marufuku. Sasa nguvu hiyo mnaitoa wapi?
Nyinyi viongozi mnaofanya nguvu kubwa kunadi kwamba tunaenda na Samia, tunaenda na Samia, mnaitoa wapi? Na rais wa nchi unatakiwa wakemee hawa watu kwa sababu wanavunja katiba ya chama na wanavunja katiba ya nchi. Wakemee. Unaposhindwa kuwakemea, maana yake itaonekana kama wewe umewatuma, kitu ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu wa nchi hii. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Lakini leo kama anatokea kiongozi anavunja sheria, anavunja katiba, halafu anachekewa tu, itakuwa ni jambo la aibu sana. Mwalimu Nyerere alipata kusema, mkimuona kiongozi anavunja katiba, mkamuona mkamchekea, huyo mtu mnatakiwa mkabili, mkatae macho peupe. Wazee wako wapi? Vijana wako wapi? Sasa hivi wamebaki ni uchawa tu. Vyuo vikuu, zamani tulikuwa tunaona hata mavyuo vikuu, wanafunzi, watu wa vyuo vikuu, mavyuo vikuu, mfano kama chuo kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa ni center of knowledge, lakini leo yako wapi? Ilikuwa ni kwamba mijadala iliyokuwa inafanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kilikuwa kinapenya, kilikuwa kinashughulisha serikali, lakini leo iko wapi mijadala namna hiyo? Na wenyewe wamekuwa, tuamini kwamba na wenyewe wamekuwa machawa, ili wanasaka tonge ili kusudi wateuliwe uongozi. Ni mambo ya ajabu. Nchi inaangamia hii. Ndugu Nchimbi, pengine utueleze uliposema mafanikio hayatangazwi na serikali wala CCM, ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu hawa wenzako, hawa watangulizi wako hawa wametembea kila pahala nchi nzima, tena walienda mbali zaidi. Unakumbuka kipindi sakasaka la bandari, hatujasahau hili bandari ni zimwi, hali lenyewe lipo tu. Sisi hamwezi viongozi, kundi dogo la viongozi kuuza rasilimali zetu za nchi, hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Kwa sababu nakumbuka kipindi cha awamu ya 5, Mheshimiwa John Pombe Magufuli jemedali kabisa tinga tinga alitunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Alitunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi kabisa. Akaenda mbali kutunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi, si jambo dogo. Lakini leo viongozi walioko madarakani wana hiyo courage ya kuwatumikia wananchi. Na ndio maana waambieni kwamba Rais Samia hatetewi kwa kutengenezewa mabango. Rais Samia hatetewi kwa watu kutengeneza vikundi vya uchawa. Rais Samia na yeye alishazungumza mara nyingi, tekelezeni ilani ya CCM yenye kurasa 303. Mkiitekeleza ile, yani hata yoyote, yani hakuna hata mpinzani anaweza kuwapinga. Wananchi wawe na maisha mazuri, maji kila mtu awe nayo, umeme uwepo, uchumi wa kila Mtanzania mmoja mmoja uwepo, kila biashara ziende zitamalaki vizuri, watu wasinyanyaswe kwenye maeneo yao, watu wasifukuzwe kwenye maeneo yao. Ukitekeleza hayo, huna haja ya kupanga safu ya watu kupigia upatu leo. Huna haja ya kuanza kupiga kutafuta sijui lazima tumuunge mkono. Hamna. Sasa hivi umekuwa ni utamaduni tu kwamba kila kiongozi anayekuwepo sasa lazima akiongea lazima kabisa watu wana print na ma-t-shirt ya S, nini SSH, sijui maana yake nini SSH, na picha ya Rais Samia ipo. Nimeona kila pahala tu, kila mawarsha, kila makongamano naona hiyo. Hiyo ni kampeni. Hutakiwi kufanya hivyo ndugu yangu Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana, kama utapata nafasi niite pia nije nikushauri. Nitakushauri vitu vya kufanya. Huna haja ya kufanya haya mambo. Propaganda hizi hazikufaidii, badala yake zinaongeza chuki kwa Watanzania. Mimi niko huku chini. Leo mfano, leo mvua imenyesha Dar es Salaam hii. Kila pahala watu wamesombwa na maji. Miundombinu mibaya. Nilitegemea kwamba tuwe na wazo na watu wenye akili kubwa ya kutengeneza miundombinu ya maji, miundombinu. Unashangaa tu yani mafuriko Dar es Salaam, halafu hapo hapo kuna kitu kinaitwa tena mgao wa maji. Hii ni kichekesho hichi. Ni mambo ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu. Tusikubali. Hata Mheshimiwa Rais, mimi nakushauri ndugu yangu, usikubali. Wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana. Mimi nakufahamu, nilikufuata, nilikukuta wakati huko makamu wa rais ofisini kwako. Ni mtu mwema.
Ni mtu mwema sana, lakini nikwambie unaumizwa na hawa watu, hawa machawa, hawa vikundi vya machawa ulivyoviruhusu wewe kujitamalaki kwamba hivi ni vikundi vya uchawa. Usikubali. Sidhani kama umeviruhusu hivi vikundi kwanza. Mimi naamini kwamba ni vikundi ambavyo vimekaa kwa ajili ya kujinufaisha vyenyewe tu. Wanakupamba hawa ili kusudi uendelee kuwepo, ili nchi iondoke. Huku mtaani ukiingia wananchi wanalia. Katika kuhitimisha hotuba yangu, naomba kusisitiza mambo machache ambayo yamekuwa kansa inayolitafuna taifa letu kwa sasa. Mfano, kuna swala hili la uchawa ambapo viongozi wengi wameacha majukumu yao na kufanya uchawa kwa viongozi wengine. Jambo hili ni hatari sana na linarudisha nyuma na jitihada kubwa za kujiletea maendeleo kwa wananchi. Viongozi wanapochaguliwa na kuteuliwa, siku hiyo hiyo wanaanza kuzungumzia uchaguzi unaokuja badala ya kushughulika na matatizo ya wananchi yanayowakabili. Wananchi na viongozi wa muda mwingi wanatumia kutengeneza magenge na kuwaza mambo ya uchaguzi. Na hili lipo katika ngazi zote, udiwani, ubunge na urais, na kuwaacha wananchi wakiendelea kuteseka na matatizo yao. Ninakuomba ndugu yangu katibu mkuu Nchimbi, jipe muda, jipe muda, soma matatizo, sikiliza matatizo ya wananchi, tolea ufafanuzi, tatua kero zao wananchi. Huna haja ya kwanza kupamba kwamba 2025 form moja. Hamna, huko ni kinyume cha sheria. Mimi mwenyewe natamani nigombee 2025 kwa sababu naona kama nchi inayumba hii, kwa sababu sio jambo la kawaida. Wewe ufisadi umetamalaki, umeme wananchi hawana, halafu bado tu watu unatamani kuwa kiongozi. Mambo ya ajabu. Msifanye mzaha kwa wananchi nyinyi. Balozi Nchimbi, taifa letu kwa sasa lina matatizo lukuki na yanahitaji suluhisho la haraka ili kunusuru taifa. Mfano watuhumiwa wa ufisadi, ripoti ya CAG kutokuchukuliwa hatua, swala la mgao wa umeme, manyanyaso dhidi ya wananchi wanyonge, kupanda kwa gharama za maisha, mfumuko holela wa bei za bidhaa, huduma duni za afya, mateso ya wakulima na wafugaji, uvuvi haramu, migogoro ya ardhi kila pahala katika nchi na mengine yanayolalamikiwa na wananchi. Hivyo achana na mambo ya uchaguzi, bali kwa nafasi yako jikite katika kutatua changamoto za wananchi. Sema tu ni kwamba kuna spini propaganda zinazofanywa na watu. Mfano kama nilimuona mfano kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwatisha watu kwamba siku ya nanili jeshi litaenda kufanya usafi. Kwanza ameandamaini kwamba yeye sio amiri jeshi. Amiri jeshi mkuu ni mmoja tu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Chalamila yeye sio amiri jeshi mkuu. Mwenye mamlaka ya kuagiza majeshi yafanye jambo lolote ni mtu mmoja tu ambaye ni rais wa nchi, ambaye ndio amiri jeshi mkuu. Sasa Chalamila nilimuona naye amefanya hivyo kwa ajili kama ku demoralize ile movement za watu. Na nimeona pia watu mbalimbali, vyama vingine vya siasa na watu wengine wanabeza hayo maandamano. Sijajua wanabeza kupitia engo ipi, lakini kwa mtu ambaye anayejua matatizo ya Watanzania ambayo yapo leo hawezi kuyabeza haya maandamano. Na nafikiri itakuwa ni jambo jema, kwa sababu hata ukiangalia tu mfano kwa jiji la Dar es Salaam tu peke yake, maeneo mengi yamejaa uchafu. Nenda pale Manzese pale, nenda pale Tandale pale, masokoni kule pamejaa uchafu, funza wametapakaa kila pahala. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anatoa matamko ya watu kwamba wasiandamane. Hili ni jambo la hatari. Nenda kule Bunju. Bunju kule kuna stendi ya mabasi ambayo magari hayawezi kuingia mle kwa sababu barabara na stendi nani ile barabara ni mbovu. Magari yanapoenda kule yanaua spring zao, magari yanakufa. Lakini kila siku wanatoza ushuru. Sasa masuala kama haya nilitegemea viongozi kama hawa akina Chalamila azungumze kuhusu haya matatizo ya wananchi, atatue, kwa sababu kwa kufanya hivyo maana yake anamsaidia Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kupendwa na wananchi. Rais hawezi kupendwa kwa watu tu kupiga story tu mtaani. Atapendwa kwa watendaji wa serikali na wao kutekeleza wajibu wao. Simple.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.